Bango limeandikwa kwamba mlipo
Tupo. Mlipo tupo. Simba sio kuku.
Kwa nini Simba sio kuku?
Kaka, unajua watu walikuwa wanamchukulia poa mnyama Simba kwamba muda wote anaweza akafa. Simba afiki masela masela kama kuku. Wewe ushasikia Simba kuna Simba kuku kama alivyokuwa kuku mdondo. Simba hauwezi ukamuua kila rahisi, na ndio maana mimi naambia watu Simba hanyatiwi na Simba sio kuku. Na sinema na hii nafikiri kila mtu nafikiri ameiona. Na yote kwa yote tunachoambia tu wana Simba wenzangu, mshikamano tuliokuwa nao tuendeleze hivi hivi. Mbele ya safari tutafika mbali. Yaani tuendelee kushikamana kwa staili yetu hii, tuendelee. Jamaa zetu leo kimewakuta, wamekutana na biriani ambayo kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Matokeo yake ndio leo wamekuja kudhalilika.
Kutinga kwenu robo finali kunawapa nafasi Tanzania kuingiza timu nne, si ndio unamaanisha hivyo? Wewe unaongeleaje nafasi hii ambayo mmeitoa nyinyi kama wana Simba, mmeisababisha nchi yetu kupata nafasi hii?
Pamoja na hivyo, unajua watu wanachukulia Simba kama ni timu ya masiala. Sisi kwanza tunaupongeza sana uongozi wetu kwa jitihada walizofanya kutafuta wachezaji wenye uwezo wa kucheza mashindano ya kimataifa. Tajiri wetu Mo akiwa pamoja na kina Magoli, akina Skopo, akina Brother Grant wale na wengine wengine wote, kwa mshikamano walioonyesha wameweza kujenga Simba imara, na ndio maana wewe unafanya kuiona Simba hii hapa na kwa Simba sio kuku na Simba inyatiwi. Kwa wenzetu wengine tutawapeleka kwenye hizi nafasi, lakini watatoka mapema. Kama kuna uwezekano wawatumie hata viongozi wetu, wawatafutie angalau wachezaji wawasaidie mbele ya safari, lakini kwa pointi pointi kwao wachezaji wa kuokota kota mipakani hawa watafeli mapema sana sana, watakuja kutudhalilisha sisi Tanzania yetu kaka.
Vijiwe vingi vya Simba vinasema kwamba uongozi ambao ulikuwepo, na maanisha Senzo, namzungumzia Sven Vandenbroeck na wengine ambao waliikacha Simba wakahamia timu nyingine, kule hawafanyi vizuri. Nyinyi Simba mna fitna, kwa nini?
Kaka, sikudanganye kitu hivyo kwa akili yako, ule Senzo anamweza Barbara ule dada. Unajua wanawake sasa hivi ndio wako kwenye chat, nafikiri mwenyewe unamuona hata mama yetu anatuongoza sasa hivi Tanzania. Yule Senzo anamwezea wapi Barbara? Kaingia kidogo katuletea timu kubwa hapa. Nafikiri wote tumeziona. Sisi tunahangaika na timu kwa kina Mazembe, wale wenzetu wanahangaika kuita waandishi wa habari waonyeshe jinsi wanavyoogelea wapi na wapi. Wale kwenye mpira
Unadhani Barbara anamzidi nini Senzo?
Wewe mwenyewe si unaona kwanza jinsi anavyoongea Barbara yule pale, unaona yani kwa kile kunaweza kusema kama vile kama anaongea kama vile kama kuna malaika ambaye anaongea.
Mambo mengi tu.
Yani anajua kuongea Kiswahili vizuri, anajua kuongea lugha aina yoyote, na ndio maana benchi la ufundi wale wote walikopo pale, Kiswahili, Kispanish, sijui Kireno, Kifaransa, anaongea nao vizuri. Sasa yule Senzo lugha zake si Kiingereza si na Kizulu, hewa wapi na wapi, atamweza Barbara? Amweza hata kidogo. Barbara yule dada hatari. Nachokuambieni hii Simba ni hatari, viongozi wetu tulikuwa nao ni hatari. Simba wenyewe kwanza wote sisi tuko sawa sawa, tumejipanga.
Tumalizie hii hapa. Mnakutana na Al Ahly mechi ijayo. Unaongeleaje mchezo huo mkiwa ugenini nyinyi kama wana Simba?
Hii mechi ninachotaka tu kuambia wachezaji wangu wasitumie nguvu kubwa kivile, kwa sababu target yetu sisi ni kuchukua ile kombe la Afrika kulipeleka kwa yule jamaa yetu ambaye tunaomboleza na ndo amesaidia wa jamaa kuwapiga zile goli chache, zile goli nne. Kwa hiyo tutahakikisha sisi wachezaji wetu wacheze tu mchezo wa kawaida. Tena mechi ya kule ndo mechi ya kucheza kina Ajibu, kina Miraji na wengine wote ambao wanakalia benchi, wakina Duchu nini. Ile kwetu sisi haina nguvu aina yote. Sisi tunapambana kubeba ili kombe, tuhakikishe tunalipeleka Chato wenyewe.